Yako hapo sahii anasema hii Kenya hii ni na hapotei. Kama Kenya ni mbaya, siupotee, siukote. Hii Kenya mbaya, unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea. Mheshimiwa Rais, chairman amesema hajasema? Chairman akisema tunafanyaje? Tunafuata, si ndio? Mheshimiwa Rais, nikimalizia, wenzangu wamesema, yangu ni kukushukuru. Kama mama Nairobi, Mama Passaris ameenda kanisani, alikuwa ameahidi wale, kwa hivyo tumeleta apologies yake. Lakini yetu hasa mimi mwaka huu ni wa kuheshimu viongozi. Kama wewe unaingianga kanisani unashika Biblia, basi usome hiyo Biblia vizuri. Wakristo tumefanya, Waislamu wanajua kuheshimu viongozi wao, liwe liwalo, huwezi kutusi kiongozi Muislamu. Mbona sisi Wakristo tumekuwa mpaka kanisani hapa ndio tunatukanana, tunafanya. Mwaka wa 2025 tunaambia Mungu hiyo hatufanyi, na lazima tuheshimu venye Bishop amesema. Mheshimiwa Rais, yeye ndio baba yetu. Wewe ukienda Ulaya unajifikiria matusi hii yote tumepeana hapa, wanakuangalia kama nani? Wanashangaa hiyo ni nchi gani tunatoka. Juzi nimekuwa airport, Mheshimiwa Rais, na ni lazima tutengeneze airport, Mheshimiwa Rais. Nimekuwa huko juzi, wageni wakitoka US, madaktari, watu wamejaa nje, walikuwa wanaondoka na wengine wanaingia. Wale wanaingia wanasema Kenya is a good country, na Mkenya ako hapo sahii anasema hii Kenya hii ni na hapotei. Kama Kenya ni mbaya, siupotee, siukote. Hii Kenya mbaya, unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea. Na kama upotei, ujue basi hii ni nchi yako, hakuna mahali ingine utaenda. Ukienda Dar es Salaam wanakuangalia wasema hao Wakenya wanatusi mpaka viongozi wao, hao wanakuja kutuharibia nchi yetu. Sasa utaenda wapi? Tulinde nchi yetu, tuheshimu Mheshimiwa Rais. Tukimheshimu tutabarikiwa, ndio shilingi yetu itakuwa na nguvu. Kwa hivyo nawaomba Mheshimiwa Rais, sisi Dagoretti North umetuletea baraka, umetuachia maombi na sisi tutakuombea. Tunaomba ukitembea Kenya hivi umekuta leo hapa, Mwenyezi Mungu asimame na hiyo nyota popote uendapo hadi 2025 iishe. Na sisi tunajua watoto wetu watasoma, tunajua kuna day schools wana changamoto, lakini tutatengeneza. Nataka nimwalike gavana wetu, kabla ya hiyo nimrecognize mama wetu wa Equity Bank, Rosemary, simama tu. Karibu sana Lochi. Huyo ndio mkubwa. Huyo mmeona nimesimamisha, anakula pesa yetu mingi sana Mheshimiwa Rais, lakini ako sawa. Na ya mwisho tunaomba pia KRA mwaka wa 2025 sisi tulipe kodi na sisi tuwe clients wazuri, na pia sisi tuheshimu hiyo, si ndio Wakenya? Wajua tukitoa tunabarikiwa zaidi, ukiiba unakuwa mbaya zaidi. Na Mheshimiwa Rais, hapa Nairobi tunaibanga pesa yako mingi hapa hapa. Ukiona tukipiga rangi hivi tenti inajaa, gavana ametupatia nafasi, tunakula mzuri kwa ajili ya gavana, lakini hawezi kuambia hiyo choo. Unaona tukiosha, tukikwambia ile pesa tunaokotanga utaanguka. Your Excellency the Governor, karibu sana.
Oye!
Nairobi oye!
Oye!
Hii ndio utamu ya Nairobi.
Ngai!
Hiyo ndio utamu ya Nairobi.
Tukae chini, tukae chini, tukae chini. Tukae chini.
Hiyo ndio utamu.
Tukae chini.
Ndio, ndio, ndio. Yes. Yes, yes. Yes, yes.
Wale wanakaa wakae, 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 wakae.
Yes. Yes. Yes.
Kina mama mkae.
Yes. Hatutaki ujinga hapa.
Kina mama tukae, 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 tukae.
Hapana.
Tukae.
Kabisa. Haya.
Aya, tukae chini, tutulie, tutulie, Tutulie.
Haya. Aya.
There was no song.
Aya, sit down. Aya, sit down. Aya, keti chini.
Haya, tukae, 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 tukae.
Tuanze hapa. Tuanze hapa. Watu wetu. Hey, hapa tutoke, tutoke.
Tukae chini, tukae chini.
Hapa tutoke. Wewe. Tutoke hapa, tutoke, tutoke hapa.
Haya, tukae. Tukae, tukae, tukae,
Hapa.
Kuna huyu nitamuita mwanamke kwa sababu ni mwanamke na amezaa.
tukae.
Unaona? Anaitwa Beatrice Elachi. Tunasemanga ya chini inalipiwa wapi? Hapa chini. Haiendangi juu. Huwezi enda nayo juu, unalipiwa tu hapa chini. Ukifanyia mwingine mabaya, expect hayo mabaya ya kufuate pia wewe. Na ukifanya mabaya sio mwingine umefanyia, wewe mwenyewe ndio umefanyia tu. So, guys, kuko hivi. Kuna hii story ya Beatrice Elachi yenye ina trend. Mtoto wake, kijana wake alipass. Na watu wengi wamekuwa wakizungumzia about this issue ya mtoto wa Beatrice kupass. Unaona? So penye shida inakujia ni ya kwamba there is a time Beatrice Elachi alifanya mistake. Na hii mistake ndio imemhaunt mpaka imemfikisha mahali ambapo imemfikisha mpaka saizi. And that's why pia sisi tukiwa hapa tunaizungumzia, kwa sababu chenye alifanya si kitu kizuri hata kidogo. Na ndio sababu nimesema ukifanya mabaya si mtu mwingine umefanyia, ni wewe mwenyewe umejifanyia. Ukifanya mazuri umejifanyia wewe mwenyewe. Sasa kwa hivi guys, Beatrice Elachi alifanyanga mistake moja wakati kulikuwa na public participation pale Bomas of Kenya. Beatrice Elachi kuna mistake alifanya, alimfanyia Morara Kebaso. Nyinyi najua mnajua Morara Kebaso ni nani. Na tunamuita ni kama sijui nitamuita leader wa Gen Z ama namna gani, ambaye anakuja kusimama president. Na huyu akisimama najua watampatia. Watampatia, sio mimi, lakini watampatia. So kuko hivi, huyu mwanamke wakati kulikuwa na public participation pale Bomas of Kenya, Morara Kebaso alikuwa amekatazwa kuingia pale ndani. Pale kwa main gate walimkataza kuingia. Jamaa kwa sababu alikuwa na kagrupu yake pia, alikuwa na followers wake pale hivyo, akaweza kuongea na wasee pale hivyo, akakubalishwa kwenda kuingia pale ndani. Pia kukakuwa na mapigano pale ndani, akajaribu kusukumwa atoke, vitu kama hizo, juu security pia ilikuwa tight pale hivyo. Lakini sasa my question is, kwa nini walikuwa wanamkataza kuingia pale ndani na yeye ni Mkenya, na chenye kilikuwa kinafanyika pale ndani ilikuwa ni public participation? Haikuwa for only chosen people, ilikuwa for every Kenyan. Wewe ukiwa pale and you have something to say or talk about, unaenda pale unajiexpress wewe mwenyewe live live pale hivyo. Lakini kuna some people ambao walikuwa wana restrictiwa kufanya nini, kuingia pale. Mtu kama Morara Kebaso aliweza kukatazwa pale kuingia pale ndani. Swali ni alikatazwa kwa nini? Ama ni kwa sababu alikuwa anapiga Ruto vita, ndio sababu alikatazwa kuingia pale ndani. Kasamueli aliingia, hata sijui aliingia na mlango gani. Yeye kwanza hata walimpata huko ndani. Na ile sababu ambayo ilifanya Kasamueli akiingia pale ndani, it is because ana support ama alinunuliwa na ODM. Hiyo ndio tunajua, hiyo ndio kitu yenye iko. Sasa hiyo sio issue. Penye issue iko, Beatrice Elachi alikuwa mtu wa kwanza wakati kulikuwa na vita pale ndani, Bwana Morara Kebaso akitandikwa na watu, akifurushwa na watu pale ndani, pale Bomas of Kenya. Beatrice alikuwa one of the people wenye walikuwa wanasema Morara Kebaso apigwe. Nilikuwa nasikia akisema pale, piga! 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 Huwezi leta mchezo hapa ndani. Piga! Morara Kebaso ndiye alikuwa anaambiwa ati apigwe. Na mwenye alikuwa anasema ni mwanamke mwenye ako na watoto. Shida ni problem. Unasemaje? Yaani we mwanamke unasemaje? Unasemaje kijana yule mwingine apigwe? Kijana mwenye anatoshana na kijana yako ati apigwe? Piga! Una akili. Sasa kuko hivi guys. Shida iko hivi. This lady ako na kijana. Na wakati alikuwa anasema hiyo yote, baada alikuwa na huyo kijana ambaye ni kijana wake. Morara Kebaso alipigwa pale ndani akaumizwa to the extent that alienda mpaka hospitali. Kwa sababu ukiona mtu amepigwa na amefura, hiyo si kichapo kidogo, hiyo ni kichapo ya umbwa. Na alitandikwa mpaka akaenda hospitali pale. Na mwenye alikuwa anafanya hiyo mambo ama anaongeza chumvi hiyo maneno ndio Morara Kebaso apigwe, ni si mwingine ni huyu Elachi.
Elachi ndiye alikuwa anafanya haya maneno. So ndio sababu unaona Wakenya saizi wamekasirishwa na hii maneno. Mimi nikiwa mmoja wao nasema hakufanya vizuri, na unachotenda kibaya kizuri umejitendea wewe mwenyewe. Alikitenda amekipata. Na siku hizi mambo haiendangi mbali. Ukifanya saizi usifikirie tutakaa miaka 7 ndio ikuje. Unafanyanga hivyo inakuja haraka haraka. Kwani tumekaa miezi mingapi kutoka Bwana Morara Kebaso apigwe? Hatujakaa muda mrefu, ni juzi tu wakati kumekuwa na public participation. Na saizi kijana ya Elachi amekufa. Okay, hakuna mwenye atakangi kifo, lakini kuna watu wengine wanakaribishanga vifo kwao, kwa ujinga yao, kwa ufala yao. Mtu kama Elachi alikaribisha hii kwa sababu ya kuweza kufanya kijana wa wenyewe akapigwa na watu kwa jambo ambalo yeye mwenyewe angeweza kulizuilisha ama kulizuia lisitendeke. Wakajaribu kuexaggerate mambo pale, kijana akapigwa akaumizwa. Sasa nilikuwa nashindwa walikuwa wanafanya kugain nini kwa hiyo mambo yote. Yenye mimi naweza tu sema Elachi, shida ni problem. Ile kitu yenye iko viongozi, hata apart from wewe sasa Elachi, hata viongozi hao wengine wote, chenye unafanyia wale wengine, huyu mwanadamu huyo mwingine chenye unamfanyia usifikirie ati kinaenda mbali. Kinakuzungukanga tu hapo karibu na wewe. Kinazunguka hapo kikuangalia, kikijiuliza kikitakutandika kwa kona gani, kikiangalia hii kona kinatandika na hiyo kona. Elachi ametandikwa na kona ya kijana wake ndio aweze kufeel ile pain. Ile pain ya mtoto yule mwingine wakati alikuwa anachapwa. Mwili ya mtu yule mwingine ni mwili kama hiyo yako, ni mwili kama ya mtoto wako huyu mwenye uko naye. Na ukimbebea mabaya yule mwingine, ujue ya kwamba pia wewe mabaya yanakuanga yamekungojea pale nyuma. Itakuja kukutandika. Najua tu saizi penye yako saizi hawezi ongelea mtu mwingine vibaya. Beatrice Elachi hawezi ongelea mtu mwingine vibaya saizi kwa sababu yenye ameona. Na saizi I think ameweza kulearn a lesson, eh? Ameweza kujifunza kitu pale ya kwamba usiongeleshe mtu yule mwingine vibaya, lakini ma politics hata hawalearningi lesson. Wanaga akili mzuri. Politician is a politician. They never learn. Hata pitia kwa shida gani, they never learn. Mimi najua hata hajalani kitu. Na kama hujalearn bado hujaona, utaona. You will see more and more and more and more. Guys, penye iko saizi hakuna cha kusikilia mtu huruma. Simuliona venye nani anaitangwa aje? Chebukati. Si Chebukati alienda. Chebukati si alipanda saizi anakula, wanaongea na Abraham huko juu, anamuuliza huko chini mlikuwa mnafanya mbona ukaweza kuibia watu wale wengine kura? Saizi wana communicate pale juu na Abraham, na Father Abraham pale juu mbinguni. Mambo ya Chebukati kulienda aje? Mliona mazishi ya Chebukati kulikuwa aje? Matanga ya Chebukati kulikuwa aje? Kenyans walikuwa wana react aje wakati Wafula Chebukati alikufa? Kenyans walikuwa wanasema nini? Mimi nikiwa wa kwanza. Mimi kwanza nilisema vizuri sana. Wafula Chebukati alikosea wa Kenya na akanikosea mimi. Ndio anafanya mpaka saizi niko vile nilivyo. Huwezi elewa. Niko tu vile nilivyo saizi. Lakini chenye unafanya, jua huyo mwingine mwenye unafanyia pia ni mwanadamu. Na kitakupata pia wewe. Kama ni kizuri kitakupata, kama ni kibaya kitakupata, na kitakutandika mara 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kitakutandika mara 10 ya vile mwenyewe ulikuwa unafikiria. Shida ni problem. Hivyo ndio kulivyo guys. Make sure before you leave the channel, make sure you subscribe. Na hiyo video yenye mnaona hapo mwisho yenye nataka kuwekea hapo, hiyo ndio video yenye ilikuwa inafanyika wakati wa public participation pale Bomas of Kenya, wakati Beatrice Elachi alikuwa anasema Morara Kebaso apigwe, na alipigwa na alipigwa. Lakini saa hizi venye tunazungumza saa hizi, nani amepigwa saa hizi? Elachi mwenyewe amepigwa kichapo cha umbwa.